Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin amma ba'd. Tunaendelea na mtiririko wa vipindi vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu hiki cha mwezi wa Ramadhani, hakika kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hakika kabisa katika funga ya Ramadhani kuna darasa mbalimbali ambazo mtu anapofunga huwa anajifunza. Kwanza anajilea kinafsi, lakini pia vile vile anajilea katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio lengo kuu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna ile aya iliyotanguliza pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwenye aya hii ndiyo wanadamu amewaita wawe wacha Mungu. Wa hadha ma daa Allahu ilaihi jami'an nas. Kwenye cha Mungu ndiyo kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaita na kuwalingania watu wote wawe wacha Mungu. Daa ila taqwa. Faqala subhana, Allah mtukufu amesema, ya ayuhan nasu, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabudieni Mola wenu ambaye amewaumba nyie, walladhina min qablikum, na kisha na pia amewaumba waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa wanadamu wote walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wameitwa kumwabudia Mwenyezi Mungu, wameitwa kuwa wacha Mungu. Na ibada ndiyo raasul umur, ndiyo kiongozi, ndiyo kichwa cha mambo yote. Mwanadamu anapaswa atenge muda wake katika maisha yake kuwa anamwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki, bal amara biha, bali ameamrisha uwacha Mungu, bal amara bihadha al-amri, bali ameamrisha amri hii bitaqwa, kumcha Mwenyezi Mungu, khairatun khalqihi, mbora wa viumbe wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu kumcha Mwenyezi Mungu pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nabiyyu, we mtume we, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, endelea kumcha Mwenyezi Mungu, wala tuti'il kafirin, usije wakatii makafiri, wal munafiqina, na wanafiki, inna Allaha kana aliman hakima. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kuwa ni mwenye elimu kwa yale mnayoyafanya, hakuacha kuwa ni mwenye hekima kwa hayo mnayoyafanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mtume wake kuwa nani? Awe mcha Mungu, aongeze ucha Mungu, azidishe ucha Mungu, adumu katika ucha Mungu. Wattaqwa, na ucha Mungu, ayuha alhiba, kama qala Ibn Qayyim rahimahullah, kama alivyosema Ibn Qayyim Allah amrahama, amesema hivi: attaqwa bi an ya'mala al-abdu bi ta'ati llah, taqwa ni kufanya mja kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ala nuri min Allah, kwa nuru kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, yarju thawab Allah, akiwa anatarajia thawabu za Mwenyezi Mungu, wa yatruk ma'siyati llah, anaacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ala nuri min Allah, kwa nuru itokanayo kwa Mwenyezi Mungu. Yakhafu iqab Allah, anaogopa, anachelea adhabu na mateso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ameyasema Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake Madariju Salikin. Anaitaka akarudie huko kwenye juzu wa kwanza kurasa 369. Ayuha alhaiba, ndugu zangu wapendwa watazamaji hii wa kipindi chetu hiki, haki kabisa katika kumcha Mwenyezi Mungu kuna faida sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii nyuso zetu, haangalii miili yetu, bali anaangalia atakwa. Ndio maana akasema atakwa hahuna, atakwa hauna, atakwa hauna. Ucha Mungu upo moyoni, ucha Mungu upo moyoni, ucha Mungu upo moyoni. Haangalii miili yetu ikoje, haangalii rangi zetu, haangalii nyuso zetu, bali anaangalia kile kilichokuwepo ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mwanadamu Islam ajitahidi kufunga mwezi wa Ramadhani ili mradi aweze kufikia daraja ya ucha Mungu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.